Hata patokee dharura ya aina gani, hauwezi ukasali swala kabla ya muda wake. Ukiiswali kabla ya muda wake, swala ile inakuwa batil. Turudi kwa ndugu zetu Ahlus Sunna. Unapokuwa musafir, je, inaruhusiwa kusali swala kabla ya muda? Jibu ni kwamba hairuhusiwi. Kwa nini baada ya swalati dhuhuri wanasali rakaa mbili na hapo hapo wanasali swalati la asri kwa rakaa mbili? Ila rakaa mbili ni za dhuhuri na rakaa mbili zingine ni za nini? Za asri. Kwa nini zakamatishwa wakati ule? Je, la asiri muda wake umeteremka chini? Ni kwa sababu baada ya dhuhuri kunachoingia ni nini? Ni alasiri. Na dhuhuri muda wake ni mchache sana ukilinganisha na muda kidogo wa alasiri. Adhuhuri kwenye ilmu ya jiografia leo, kwa Kifaransa tunasema ni meridien, jua kimvulu na kikanyaga. Kikipinda kidogo adhuhuri imeingia, kikizidi kidogo asri imeingia. Kwa Kifaransa tunasema après-midi. Kuna dhuhuri ambayo ni midi na après-midi ndiyo nini? La asri. Sijui kwa Kiingereza wanasemaje. Waingereza wapo inshallah watukumbushe. Dhuhuri na après-midi, yani sijui nitasemaje. Na noon na afternoon. Noon ni muda mchache sana, afternoon kidogo nakuwa ni mrefu. Na kwa nini hii sala ikawa na umuhimu ya swala inayosaliwa awalul waqt? Ni hadithi iliyopokewa kama madhehebu zote kwamba Mtume amesema bora ya swala ni ile inayosaliwa mwanzo wa wakati. Mwanzo wa wakati ni upi? Ni pindi adhuhuri ina muda wake unakwisha, hapo hapo panaingia nini? Asr. Kuna kitu kinachoitwa, Mufti amezungumza, tuachane na mazoea. Mazoea tumezoea kwamba adhuhuri inaingia saa 7, asri inaingia saa 10. Sasa huu muda wa saa 8 saa 9 unaitwaje hapa? Ni adhuhuri, ni laasiri? Kwa kuwa dhuhuri ikitoka moja kwa moja panaingia asri. Kwa hiyo tunafanya hivi: moja, riwaya zote zimethibiti kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ila bora ya sala ni zile zinazosaliwa mwanzo wa wakati, na ndicho Allah alichosema, inna salata kanat ala almu'minuna kitaban mawquta. Kitaban mawquta ni ule mwanzo wa wakati. Kwa hiyo si tunatazama al-ahimma kabla almuhim. Sijui kwamba limeeleweka.